Ukiachana hayo ni kwamba ongezeko la idadi ya watu hapa jijini Nairobi katika miaka ya hivi karibuni limesababisha uhaba wa makazi katika mitaa kadhaa. Wamiliki wa nyumba kwa tamaa yao wamekuwa wakitumia fursa hiyo kujinufaisha kwa kujenga majengo kiholela bila ya kuzingatia sheria na taratibu za ujenzi.
Na Mbeni Kirui anaripoti kuhusu taswira halisi ya mambo mtaani Huruma, ambapo wamiliki wa majengo wanatumia njia za mkato kujifaidi.
Maporomoko ya majengo katika mtaa huu wa Huruma ni jambo ambalo limekuwa likifanyika kila mara, visa ambavyo vinatilia shaka ubora wa ujenzi hapa jijini Nairobi. Mtaa wa Huruma ni mojawapo ya mitaa yenye watu wengi zaidi hapa jijini Nairobi. Majengo ni mengi sawia na idadi ya wakazi wanaoendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini swala la usalama wa majengo hayo linaonekana kupuuzwa hapa. Picha hizi tulizonasa kwa njia ya siri zinadhihirisha ukweli wa mambo. Ujenzi unaendelea huku wakazi wakiendelea kuishi humo. Wanaharakati wanatuelezea kwamba wamiliki wa nyumba mtaani Huruma wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya maafisa wa kaunti ya Nairobi ili kuzuia kutekelezwa kwa ubomoaji wa majengo yasiyofaa.
Alikuja kutuelezea kwamba tunataka pesa ngapi ili tuwache hiyo kazi, because hiyo kazi tunaendeleza, nyumba yake imeshatoka chini na imefika mahali imefika yenye haoni kama ataibomoa. Alijieleza vizuri na akasema vizuri amepeana pesa kwa wale watu wanahusika wote. Sasa venye tunakuongelesha, hiyo nyumba inaendelea third floor na hakuna any nini imefanyika. So hii pia huyo madha alimtaja alishakula yake, ndio sababu mambo inafanya nini, inanyamaza.
Iko na corruption desk na tushauelezea. Kwa hivyo kama kuna mwananchi yote anasema maybe ofisa yoyote wa kaunti alikuwa anataka kufanya naye mambo ya bribing, ningemuadvise aripoti directly kwa kaunti ama aende kwa EACC.
Jina la mmiliki mmoja anayetambulika kama Kamau likitajwa sana na wakazi hapa, akidaiwa kuhujumu shughuli za ubomoaji. Inasemekana jamaa huyo anamiliki idadi kubwa ya majengo yanayolengwa kubomolewa.
Kaa tatu zake zimepigwa X. Juzi ile yenye ilianguka ilikuwa ya ndugu yake mwenye aliaga.
Kama ni ukweli kuna nyumba ambayo inahatarisha maisha ya watu, nawahakikishia hatua itachukuliwa na hiyo kamati.
Jumba kama hili lilipendekezwa kujengwa upya, lakini licha ya kupigwa alama ya kuonyesha hatari, wapangaji wangali wanaendelea kuishi bila hofu. Wale tuliozungumza nao wakitueleza kuwa wamiliki wamekuwa wakiwapa ripoti zinazokinzana na notisi ya kuhama kutoka kwa mamlaka ya ujenzi, kando na kuwapa hakikisho kuwa majengo hayo ni salama. Ujenzi unaonekana kuendelea hata katika majengo yaliyopigwa marufuku. Inadaiwa kuwa wamiliki hapa wamekuwa wakifunika alama zinazoashiria kuwa jengo liko katika hali duni.
Alafu yeye anatoa anaweka rangi, watu wanaendelea kuishi ndani. Hiyo sio mzuri, hiyo ni danger kwa binadamu.
Je, serikali inasubiri janga lingine litokee ili kuchukua hatua? Na je, wapangaji wana ufahamu kamili ya hatari inayowakodolea macho? Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.